Ukampelekee akida,
Ukawaangalie watu wa hali gani,
ukawaangalie watu wa hali gani, kisha uniletee jawabu.
kisha uniletee jawabu.
Nimetumwa kuwaangalia muhali gani. Hizo ndio sababu, kuangalia muhali gani. Na nimekuja na mikate na nimekuja na bisi. Bisi wanakula watu wazima, sio popcorn. Popcorn ni mzungu. Kule Iringa kulikuwa na popcorn au ni zile za kango sufuria? Zile ndio zinaitwa bisi. Wanakula watu wenye meno yaliyokaa sawa sawa. Popcorn wanakula watoto. Kuna tajiri alikuwa anaitwa nani? Tajiri alikuwa anaitwa Lazaro. Najua nitaka kusema maskini huyu. Wewe angalia Biblia yote hii, yote hii. Ukisoma matajiri wote, Ibrahim alikuwa maskini? Daudi alikuwa maskini? Samuel alikuwa maskini? Petro alikuwa maskini? Yesu? Tena Yesu hakuwa maskini na nyumba yake alijenga bichi. Yesu nyumba yake ilikuwa bichi. Sio kwenye wewe umejenga nyumba unasema na wewe una nyumba, wewe una nyumba, wewe una nyumba ya nani ya kulala, huna nyumba ya kuishi. Kuna watu wamejenga nyumba zao za kulala tu, sio za kuishi. Kuna nyumba ya kulala na nyumba ya kuishi. Ndio ujue hilo. Yesu alikuwa na nyumba ya kuishi. Mathayo 13:1 uione nyumba ya Yesu. Maana watu wanafikiri tumeviokota, vipo. Soma Mathayo 13:1. Uone nyumba ya Yesu. Wewe umejenga nyumba jirani yako akimwaga ukoko wa ugali tu mnagombana.
Siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi
Siku ile Yesu akafanya nini? Tunaenda taratibu. Siku ile Yesu akafanya nini?
akatoka nyumbani,
Akatoka wapi? Akatoka wapi?
akaketi kando ya bahari.
Akaketi kando ya nini? Yaani alitoka nyumbani akaketi kando ya nini? Nyumba yake ilikuwa wapi? Nyumba yake ilikuwa wapi? Ametoka nyumbani akaketi kando ya nini? Hivi unaweza kutoka nyumbani ukaketi kando ya bahari, hiyo nyumba iko wapi? Iko bichi. Na wanafunzi wakawewana wakamuuliza Rabi siku ile, Rabi unakaa wapi? Wakaenda kwake wakakaa siku ile, wakala kula upepo tu. Yesu alikuwa maskini bwana. Anachukua nyavu, anatupa pale kile kindoano, anavua samaki. Na ndio maana alipofufuka tu cha kwanza anawauliza wanafunzi, hamna samaki wa kuoka? Yesu alikuwa anakula sana samaki baharini, bali anakaa nyumbani kwao anatupa tu anakula. Kwa anachakula samaki wazuri. Piga Yesu makofi na shangwe. Haleluya, haleluya. Unajua, ngoja nikupe siri ya maskini. Maskini ni huyu hapa. Mtaa mzima ndio ana gari peke yake. Kuna mama mjamzito, ninatoa tu mfano, anaomba msaada wa gari, anamnyima kwa sababu gari lake haliwezi kubeba mama. Huyo ni maskini. Yaani maskini ni yule ambaye ana vitu alafu hawezi kufanya nini? Kuwasaidia watu. Huyo ndio maskini. Matajiri ni hawa. Yesu anawaona wakitoa sadaka, anasema ametoa mpaka senti ya nini? Ni ya mwisho. Huyu ndio nani? Matajiri ni hawa. Elia amekula, amekuja anamwambia nipe nile, alafu kisha ufe. Huyo nabii muuni kweli. Watu wale afu yeye aishi watu wafe. Yule mama alipotoa, Elia alipocheua namna hii alikufa. Kapu lilijaa. Sikiliza, ubahili wako ndio umaskini. Simple like that. Usitafute mengine. Ubahili wako ndio nini? Ndio umaskini wako. Kuna watu wanafikiri wakiviminya sana ndio watafanikiwa sana. Yaani wewe ndio umefilisika. Tusipokula sisi kuna watakao kula. Ngoja nikushuhudie siku moja. Kanisani nimeitisha mchango wakati huduma iko huko. Sio hapo nilipo sasa. Kumbe watu wana hela. Nimeitisha mchango watu watoe. Kuna kabinti kana 50,000. Kanasikia sauti ya Bwana ametoa, kameuchuna. Kakapita sokoni. Ibada imeisha. Ukiweka hapo umekula, ukiweka hapo umetoa. Ukiweka hapo umekula, ukiweka hapo umekosa. Akaingia kwenye karata tatu. Akapewa amezila, akafurahi, akamwongeza naye na simu akaitoa juu. Akachezewa, akachezewa kupigwa simu hela. Huku kamnyima nani? Alafu anasema nina ushuhuda. Be careful. Nikakaa nikasema huyu mwanangu leo ana ushuhuda gani? Nikasikia, yani nikamsikiza baba mchungaji, nikamwangalia mtu wa vyombo. Sima vyombo. Aibu hii. Niliposikia tu nikamsikiza baba mchungaji nikasema zima vyombo. Aliposema nikamwambia vyombo ngoja kwanza, endelea na ushuhuda wako.
Yaani siku ile baba anasema tutoe, mimi sikutoa, Mungu tu. Karata tatu. Unacheza kamari mlokole, karata tatu wamekulamba. Watu wako nazo wakabeti hela zao ziishe, lakini kanisani asitoe. Wewe ni maskini tu. Wangapi maskini? Wangapi matajiri? Nani amekaa kwenye hivi viti hajatoa hela ya keyboard? Kwa sababu alikuwa anajichukua ni maskini. Haya mama, unatoa shilingi ngapi? Anatoa 30,000. Anatoa 30,000. Mnataka mpaka mchungaji, mimi mchungaji nimemwacha. Na wewe mama utatoa kimoja. Umeamua kuwa tajiri sasa eh? Utatoa kimoja. Nikotea laki hapa, nikotea 30 pale. Na mchungaji anasema nani wa hivyo? Katibu. Mtunza hazina wa kanisa kwanza kwa wapi? Ndio huyo huyo. Bwana wewe mbona umependelewa mtunza hazina wewe, katibu wewe? Na mimi kwangu ni hivyo hivyo. Yaani mtunza hazina ndio katibu. Hizi hapa. Maana yake huyu hahitaji hata jina, wewe unahitaji kuandika hela. Andika hapa mama mchungaji au andika mchungaji msaidizi hapa. Sio tunaita mama mchungaji, na mamake mzazi akija kutoka Iringa mtamuita nani? Huyu ni mchungaji msaidizi. Haleluya. Mama wakiita mama mchungaji unamchunga mpaka kuite pastor, assistant pastor. Umenisikia wewe mama? Yaani mchungaji msaidizi. Mama mchungaji atakuja mkwewa hapa. Mama mchungaji anajiuliza sasa nifanyeje? Nani anainuka hapa? Mimi kanisani kwangu na mchungaji msaidizi tu anaitwa Lilian Mbugi. Haleluya. Wewe angalia Lazaro alivyokuwa tajiri. Baba Ibrahim na kusimwambie Lazaro achovye ncha ya kidole chake anidodoshe wapi? Ulimini mwangu ni yaani yule jamaa tulikuwa tunafikiri tajiri, kumbe hata kununua maji ya kunywa hawezi. Mpaka Lazaro achovye. Sasa usikuwa maskini uliopitiliza. Mpaka kuchovya maji pia kudondosha hana. Ukiwa navyo Mungu akukupa kwa ajili yako, alikupa kwa ajili ya wengine. Yaani hilo ulijue wazi. Siku moja nikawa na tafakari. Sisi unajua sisi wachungaji tunazikaga sana. Tunazika marehemu. Tena wengine tunawazika sio wa kanisa letu. Wamesuswa kuzikwa, hawajaingia jumuiya. Na mimi napendaga nikisikia watu wamesuswa kuzika. Yaani huko ndio nashangiliaga, yaani mtu amesuswa kuzika mimi ndo nasema. Haleluya. Nikapiga injili wewe niliotoka na lifuko. Na hivi nilikuwa na ujenzi. Na hivi nilikuwa na ujenzi. Lile lifuko la karatasi la Magufuli yale kama hivi. Nimejaza 10 10, 5,000 5,000 mpaka chenji nikifanya hivi nazisikia. Niliondoka pale kuja kuhesabu 580,000. Msiba huo wa mtu aliyesuswa kuzikwa. Halafu kwa na siku tena kumshukuru Mungu kaniita mimi mwenyewe. Wewe marehemu hajaondoka na zote nimechukua mimi pale. Pigie Yesu makofi. Sasa natafuta wa mwisho anayenichukia mimi anyoshe mkono. Wangapi wananipenda? Mpo wengi sana. Mungu awabariki sana. Yesu asifiwe. Swala la nimekula muda, sijala muda, leo ni Sabato. Leo ni nini? Nilikuwa nafundisha semina ya Christmas kanisani kwangu, nikawa nawaeleza Christmas ilianzishwa na watu waliomwamini Kristo. Ni kwa sababu tu wachungaji hatufundishi, lakini ilianzishwa na watu waliomwamini Kristo. Sisi maswala alizaliwa tarehe 25 hatujui mpaka tuanze kuhesabia miezi ya Kiyahudi, miezi sijui sikukuu, miezi ya Nisaa na nini. Lakini watu wote tarehe 25 walikuwa wanaabudu miungu. Jumatatu ni jina la Mungu wa Kirumi, Jumanne ni jina la Mungu wa Kirumi, mpaka Jumapili ni jina la Mungu wa Kirumi. Watu walipoifahamu kweli wakaanza sasa kugeuza, wakaichukua ile siku badala ya kupelekea tena miungu, wakawa wanapeleka kusaidia watu. Wakatoka kusaidia watu, ikawa sasa ni sikukuu, wakaona tufanye Yesu alizaliwa tarehe 25 japo hakuzaliwa, iwe ni sikukuu ya Krismasi. Ndio maana dunia nzima unataka hutaki Krismasi utapata tu. Mpaka wanabuni wanafunga ofisi. Chezea na Krismasi wewe. Mama Yesu alikuwa ameokoka? Hivyo hivyo mama, mimi nimeelewa tu.
Amen. Amesemaje?
Amen. Yeah.
Mimi nitanena kwa lugha hapa sasa.
Yeah, okay, sawa. Amesema kwamba ni kwa sababu nyumbani kwake ni mbali, lakini right kama ungefika nyumbani kwake angeweza kufanya jambo lolote, lakini kwa wakati huo afanye tu hivyo, hicho alichotoa.
Hey, huyu ameshafanya hata kwa nyumbani kwake. Kwani matajiri ndio hawa. Ubarikiwe mama. Barikiwe sana. Yesu asifiwe. Ni katibu wa idara ya wanaume kanda ya Mashariki na Pwani. Nina mke na watoto wa kutosha na wajukuu pia wanao wa kutosha. Nyingi naanza na ngapi? Na mbili. Basi kuanzia na wajukuu kuanzia hapo. Haleluya. Sasa huku nilialikwa kwa sababu tu ya wanaume. Nimemwacha pale Pastor Lilian, yeye akiendelea na huduma ya mahali pale. Amen. Nimeona sasa na mimi nikubali kwa wito huu kwa ajili ya Bwana. Wanaume wamekuwa na siku zao, kongamano la wanaume la maombi, wamekuwa wakimtumikia Mungu vizuri sana. Amen. Basi wakati huu wameona aje kiongozi basi wa wanaume kwa ajili ya kanisa zima. Amen. Na mimi nimefika, ni katibu wa kanda idara hii ya WHI. Ndio maana niliinuka nikawaambia slogan yetu inasema mwanaume ni nguzo na kiongozi katika familia, katika kanisa, katika jamii na taifa kwa ujumla. Hiyo ndio slogan ya wanaume, wanawake pia wanayo. Ujumbe wa leo naotaka kuzungumza mahali hapa ni ujumbe mwepesi sana na mzito sana, unabebeka kwa sababu Yesu anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni nini? Ni mwepesi. Sasa uelewe mzigo, lakini unaambiwa ni nini? Ni mwepesi. Hapo ndo uchanganye lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru mchungaji pamoja na mchungaji msaidizi, yani mke wake, na kanisa jumla na viongozi wote. Nimebarikiwa sana na kuna watu hawaelewagi maana ya shuhuda watu wanapomshukuru Mungu. Shuhuda zinampa mtu hatua moja kwenda mbele. Kuna shuhuda mimi nimekaa hapo zimeniliza, machozi yamenitoka kwa sababu ya shuhuda ambavyo Mungu wetu anaweza kufanya nini? Kufanya. Ni muhimu sana usiubanie ushuhuda. Biblia inasema aliye na mwana akosi nini? Usiubanie, utoe, unamsaidia mwingine, unamjenga mwingine. Kumbe hili nalo Mungu amefanya, sio kawaida kawaida. Wewe unamkuta pasta msaidizi hapa anamshukuru Mungu, unasikia machozi yanamlenga, unafikiri kawaida kawaida. Sio kawaida, na yeye ana mwili, ana nyama kama za kwako, na yeye anamlilia Mungu kama wewe unavyomlilia nani? Kwa hiyo shuhuda ni za muhimu, zisikilize. Na wewe utoke mwambie Mungu, mbona mimi nakosa shuhuda, mwaka unaisha, nitendee na mimi jambo. Oh, Mungu ni mwepesi sana kwa haraka. Yesu asifiwe sana. Naenda kufundisha ujumbe unasema wewe ni wa thamani. You are precious. You are precious. Wewe ni wa thamani. Baba, nakushukuru kwa maombi ya mtumishi wako. Naungana naye katika maombi ambayo ameomba kwa ajili ya neno la mchana huu. Utukufu ni wako na heshima. Utukuzwe wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tuombayo na yale tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Maombi ya kutenda kazi yanapofanyika leo, watoto wako kuanza na mwaka mwingine, basi Bwana ukajitukuze wewe. Kama unayo afya ya kiroho, sema amen yenye nguvu. Mungu anatambua wewe ni wa thamani. Mwambie jirani yako, Mungu anatambua wewe ni wa thamani. Tatizo mwambie jirani yako, hata kama unamdai utamalizana baada ya ibada, ila muangalie usoni. Hapa saa ni saa ya Bwana, sio saa ya madeni.
Mwambie Mungu anatambua wewe ni wa thamani. Mwambie tena, Mungu anatambua wewe ni wa thamani. Tatizo linapokuja, mbarikiwe watoto, mko vizuri. Hao wengine wananisikiliza mimi sasa. Wewe sema mpaka nikwambie usiseme. Tatizo linapokuja ni wewe kutokujitambua kwamba ni wa thamani. Hebu mwangalie, je, ni wa thamani machoni pake mwenyewe? Mwangalie tu, mwangalie. Yaani amevaa nguo ametoka nyumbani, lakini hajiamini kama amependeza. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua kitabu kile cha Isaya sura ya 43. Isaya sura ya 43 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Biblia, neno la Mungu linasema wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu
na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Nitaleta wazao wako toka mashariki,
Nitaleta wazao wako toka mashariki,
nitakukusanya toka magharibi.
nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazi, naye toa, naye kusi usizuie.
Nitaiambia kaskazi, toa, toa, nayo usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali,
Waleteni wana wangu toka mbali.
binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Amen. Yesu asifiwe. Thamani yako kwa Mungu ni kubwa kuliko unavyotambua. Mungu ametufanya ni wa thamani kuliko kitu chochote unachokiona duniani. Tatizo lililopo, hujajiona ni wa thamani japo umeokoka. Anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu. Anaelezaje pale? Nitafanya nini?
Ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa.
Na mwenye kuheshimiwa, na mwenye kuheshimiwa. Ukisoma hii sentensi ni kama ya lugha ya wakati uliofanya nini, lakini ukiendelea na maandiko yanayoendelea ni kama ya lugha ya wakati wa sasa. Sema amina yenye nguvu, sema amina kama unaelewa. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Mtu aliyemwamini Kristo sio mtu wa kawaida. Mtu aliyeokoka sio mtu wa kawaida, ni wa thamani kuliko. Alafu mbingu zinasema zenyewe wewe ni wa thamani. Sikiliza nikwambie, wakati watu wanaona wewe ni wa viraka, lakini Mungu anakuona wewe ni wa nini? Wakati watu wanakuona wewe ni wa kawaida, lakini Mungu anakuona wewe ni wa nini? Wa thamani machoni pake. Nataka uanze kuona ile hali ya wewe kuwa ni wa thamani. Sikiliza, ngoja nikueleze. Mimi siwezi kupiga magoti nikamwomba Mungu gari. Siwezi. Mungu anajua mimi nataka nini. Kwa sababu kule Sharika kuna sehemu inaitwa Sonata. Ni eneo wanajiuza makahaba. Yako maeneo hiyo zamani kule sijui nini wako. Alafu kahaba naye ana uwezo wa kuwa na nini? Na gari. Sasa kama kahaba ana uwezo kuwa na gari, ni mpaka nipige goti mimi nimwombe Mungu gari. Nikipiga goti sijajua thamani yangu. Usiseme injili mbona ngumu, mbona vingine tunaomba, nisikilize na kufundisha kuhama level nyingine. Wewe ujione ni mtu usio wa kawaida. Anasema wewe ni wa mtu wa thamani. Ataiamuru Kushi itoe na kasi isizuie. Kwa nini? Kwa kuwa vitu vikifika saa ya kukujilia wewe, hakuna wa kuzuia. Kwa nini? Wewe ni wa thamani. Ngoja nikwambie, kuna lijitu limoja la ajabu sana. Lililijua lenyewe lina thamani. Ili jitu lilizaliwa na mwanamke kahaba. Kwenye Biblia kitabu cha Waamuzi, huyu mtu alikuwa anaitwa Yefta.
Alipozaliwa kwenye familia ya kahaba, ilipo saa ya mali, ndugu zake wakasema wewe utarithi pamoja na sisi. Yefta ikabidi aondoke kwa ndugu zake, akaambatana na mabaradhuli. Lakini kwa sababu yalikuwa ni wa thamani, mabaradhuli alipomwona Yefta walimuona ni wa thamani. Biblia inasema wakaambatana nao. Mabaradhuli, hii Kiswahili unakielewa tafsiri yake? Ni majitu tu yasiyokuwa na maana ya. Kama unavyokuta kuna magangsta ya mtaa, yani machokorani, yalipomwona Yefta akamwona mbona huyu jamaa anaweza kuwa bosi wetu. Lakini wana bosi. Lakini walipomwona Yefta akamwona anafanya nini? Anawafaa. Walipomtazama Yefta walimwona ana thamani. Lakini taifa la Israeli, familia ile haikumwona Yefta ni wa thamani. Mungu alimuona Yefta ni wa thamani. Sikiliza, hata kama umezaliwa na kahaba, lakini ni wa thamani machoni pa Mungu. Hata kama ni adopted, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Hata kama uliokotwa Kariakoo akaenda kuomba ulelewe, wewe ni wa thamani machoni pa nani? Sikiliza, wakati ulipofika Israeli walikuja kuiona thamani ya Yefta, na Yefta akawawekea masharti. Wazee wa Gileadi walikuja wakapomoka chini ya Yefta, wakamwambia uje uwe mkuu wetu. Waliomfukuza wakamwambia uje mkuu, uje uwe mkuu wetu. Akawauliza, baada ya kuwa mkuu itakuwaje? Nitakuwa mkuu wenu, mtaninamia? Ndiyo. Chochote tutakachosema Yefta tuko tayari. Ni wa thamani. Acha kujiona wewe si wa thamani. Sikiliza nikwambie, you are precious. It doesn't matter how you wear. Haijalishi unavaa nini. Haijalishi bado hujaweza kutembea miendo ile ya kimisi namna hii, unatembeaga kama umeliwa na funza. Whatever the case, wewe ni wa thamani. Haijalishi watu wanakuambia ukivaa ndala unaburuza kama unatoka Iringa. Haisumbui hiyo, wewe ni wa thamani. Huyu naye gauni limekaa hivi sawa, nikiendelea litakuwa linakaa sawa sawa. Wewe ni wa thamani. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Mungu anasema amekufanya kuwa wa thamani. Vile watu wanavyokuita ya kwamba wewe sio wa thamani, sivyo Mungu anavyokuita. Sema amen. Sivyo Mungu anafanya nini? Ndugu yangu, watu tulikuwa hatujui kuvaa za kushona. Tulikuwa hatujui kuvaa za nini? Yaani tunajua ni mtumba, ukishanunua suruali baada ya wiki mbili hapa imeliwa na chumvi, kuishi ni bai. Suruali tena haifai. Tumefanya kazi mpaka za houseboy. Na si kwamba tukufanikiwa kwenda shule. Mimi nililelewa kwenye familia ya mboga saba. Yaani nikiamka wali, nikilala wali, nikishuka wali, nikiibuka hela. Lakini nilipojua tu thamani yangu ya kuwa na Mungu, niliyapita kwenye yale mapito. Wengine walituma ujumbe mpaka nyumbani, amekonda, amenyoka namna hii, manywele yake yamechoka, yamekaa kama ya mzee, watoto wake wanavaa viraka. Lakini machoni pa Bwana nikiwa CCM ninapika chakula, nauza baba ntilie, ibada imefika ya vijana, sioni wateja, nachukua chakula kinatia kwenye begi la Montana. Nani anakumbuka zile begi za Montana? Na pia mule nakimbia na Marlboro ndani. CCM kimebaki, nikifika na waangalia washikaji kwenye geto na wagaia wale, kesho naenda tena, mtaji unapotea, natafuta tena, hakuna kinachoonekana. Lakini machoni pa Bwana mimi nilikuwa ni wa thamani. Acha nikwambie mchana wa leo, hata kama kuna hali unapitia, hata kama kuna majira unaona 2025 watakuja kujua ya kwamba wewe ni wa thamani machoni pa huyu Mungu ninayemnena. Haleluya! Sikiliza, nilidharaulika hata kwa familia, lakini mtu wa kwanza niliyedharaulika ndiye nilimuongoza baba yangu sala ya toba, ambaye alikuwa anasema mlokole huyo unapigwa afu naambiwa mwite Yesu akusaidie. Nimezaliwa na askari, nimelelewa kwenye laini, sikuonekana. Lakini Mungu alisema pamoja na yote siku moja nitaonyesha thamani yako. Leo ni mchungaji, naitwa mchungaji wa ukoo. Hata nikifika nikikuta kuna ndugu zangu wamenizidi umri, kuna jambo anasema usikimbilie kulifanya, subiri tumwite kwanza mchungaji. Nikiitwa Ninauliza, naambia sasa kaka wewe ufanye nini? Anasema hapana, wewe ni mchungaji na ufanye. Nasukumiwa, nimekuwa wa thamani. Hata wakinywa pombe zao vyovyote watakavyofanya, nikitokea thamani wanasema mwai mchungaji mwambie endelea huko, asije huko, asije huko. Usimchafue mchungaji. Wa thamani. Sijui kama kuna mtu anaanza kujiona yeye ni wa thamani. Sikiliza nikwambie, hata ungelikuwa ni house girl, sikiliza nikwambie, hata kama ungelikuwa ni shamba boy, maadamu umeokoka, mbingu zinakuona wewe ni wa thamani. Haleluya, sema amen. Naomba ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Kitabu kile cha Luka, msomaji wangu soma ni Luka 18, nisomee mstari wa 9. Nataka nikimbie tufanye wakati mzuri. Watu wasije wakasema mchungaji hata kama ni Sabato ndio unakula muda wote huo.
Biblia, neno la Mungu linasema Luka 18 mstari wa 9. Akawaambia mfano huu
Akawaambia mfano huu,
watu waliojikinai
watu waliojikinai
ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau watu wengine wote.
wao ni wenye haki.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Sikiliza. Hao watu wamejikinai.
Mimi nafunga mara mbili na hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake
Akasemaje? Anaiogopa mbingu.
bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi.
Akasemaje? Oh, sharababota ya makata ya rababosha. Huyu mtu alijua thamani yake iko kwa Mungu, akasema hata kuyainua macho siwezi, lakini Mungu alimuona thamani. Lakini mtu aliyejikinai akimwona mwingine ndani ya kanisa hafungi saba kavu kama yeye, anamwona hajaokoka. Sikiliza nikwambie, wewe funga saba ndio neema yako. Funga tatu kavu ndio neema yako. Kuna wajitu hayafungi, lakini akipiga magoti namna hii unasikia tu ripota ya baba boshi. Majibu yamekuja, umefunga siku ya kwanza ola, ya pili ola, ya tatu ola. Jitu halijafunga limeshajijua lenyewe ni la thamani machoni pa Bwana. Linajua Mungu ni baba, hanipi mpaka nifunge. Wewe unapewa mpaka ufanye nini? Na Mungu anakuacha kwanza uzikomoli 3, 30, 40, 21, afungaji akupe siku ya 20. Hatumwendei baba yetu kwa sababu mpaka tufunge. Mungu tunafunga kwa sababu ya kuutiisha mwili kukana naye. Lakini kuna watu wamejua thamani yao mbele za Mungu, hata wakimwambia tu baba, wewe unatosha. Sikiliza jitu ambalo linajiona lenyewe ndio la maana, linajua kuomba kuliko ikifanikiwa tu mchungaji amempa maiki mama yake na mama. Utasikia baba hikaraba katika jina la Yesu nashusha moto. Hajakaa kidogo anasema nashusha wingu. Hajakaa kidogo anasikia nazungusha wingo. Hajakaa kidogo anamwaga damu. Unataja masilaha yote, mtu mmoja unajiombea wewe tu. Kuna jitu limeinua mkono likasema, baba, nakushukuru kwa kuwa unanipenda. Leo ninaenda Moshi. Asante kwa kuwa unaenda na mimi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Hakuna ajali kwenye gari. Wewe umemwaga damu, umeshusha moto, umefunga tatu kafu kwa ajili ya safari ya wapi? Ya Moshi. Yaani kuna watu wanajifikiri wao wakiomba kanisani ndio wao. Kuna watu wako ndani ya makanisa wanafikiri wao bila wao mchungaji atembei. Sikiliza nikwambie, Mungu kila mmoja anamuona ni wa thamani. Ambaye hakuoni wewe ni wa thamani ni mwanadamu mwenzako. Acha kujidharau kwa sababu ya watu wanakudharau. Wewe ni wa thamani machoni pa nani? Wote waliingia wawili wapi? Hekaluni. Yule anaonekana hafai, yani anadharauliwa na mwenzie, naye kazama wapi? Hekaluni kwa Bwana. Na huyu anajifanya anajua kufunga na kuomba, naye kazama wapi? Hekaluni kwa Bwana. Maombi yanapigwa. Huyu akaanza, mimi sio kama hao. Maombi gani haya? Mimi sio kama hao. Sio binafsi wewe. Mimi sio kama hao, si nini. Jamani, naomba maombi ya kumnanga mwenzie. Hivi mimi nimepiga magoti na huyu ananuka kikwapa. Mimi anatafuta pa kuomba, anajifanya kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kumbe anamkimbia mwenzie, ananuka nini?
Si uchukue na wewe perfume hata 3000 umpe mwenzio. Ameoga vizuri kweli, lakini jasho lake linatoa harufu. Si umnunulie ka perfume kama wewe. Deodorant zote unazo wewe, una sita. Lakini yuko na kikwapa chake kanisani. Baba wa utukufu, ninajua damu yako imenitakasa. Yaani wakati anasema damu imenitakasa, huyu anamwambia umetakaswa wapi? Wewe unanuka kikwapa. Wewe ni mwili ndio unaonuka kikwapa, lakini ndani ya moyo kwa Bwana ni wa thamani, ametakasika. Akimwita Bwana anaitika, akiita mbingu zinajibu, akisema watu wapone, anainua mkono, kwapa lina harufu, lakini huyu anapokea uponyaji. Wewe mbona kana sikia mchungaji ameniombea nimepata uponyaji, lakini nimesikia kama mchungaji mdomo wake hajapiga mswaki. Wewe ng'ang'ana na mdomo, watu wenzako wanapokea uponyaji. Papa ni wa thamani machoni pa nani? Sikiliza, huu ujumbe hata ukimpelekea jirani yako au mhusu na kuhusu binafsi. Kwa sababu hapa anapiga injili ya binafsi. Hapa ni ya wewe na Mungu. Wewe ni wa thamani machoni pa nani? Fungua waraka kwanza wa Petro 2:9. Waraka kwanza wa Petro 2:9.
Biblia inasema bali ninyi ni mzao mteule,
Bali nyinyi ni nini? Hapa kuna bali wewe. Hapa kuna bali wewe. Bali ninyi ni mzao. Ili andiko kuna mtu limemwacha. Kwani ninasema bali wewe? Endelea.
bali ninyi ni mzao mteule,
Bali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani uingie katika nuru yake ya ajabu.
kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya hata kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita toke gizani aingie katika nuru.
Sema amina. Kumbe wote tumeitwa kutoka wapi? Gizani. Tumeingia kwenye nuru yake nini? Sikiliza, kuvaa suti, kuvaa waksi, mwingine amevaa KTM. Yaani na huyu aliyevaa waksi na aliyevaa KTM, wote tumeingia kwenye nuru ya nani? Na wote tunaitwa ukuhani wa nini? Hakuna tofauti. Tofauti iko kwenye mavazi yako, hata ukilingana nayo, lakini uko kwenye nuru niliyoko, kwenye ukuhani uliopo, na mimi nifanye nini? Wewe unatembea na miguu miwili, wewe unatembea huku umekaa. Lakini kama tumeitwa wote, na pengine una miguu minne, lakini unatembea huku umekaa, mimi natembea na miguu miwili, bado mimi niko nuruni, wewe pengine haupo. Sikiliza, wote tumeitwa ni makuhani wa nini? Watu wa miliki ya nani? Kwa sisi wote ni watu wa miliki ya Mungu. Mimi ni wa thamani. Sikiliza, achana na mtu atakuona wewe si wa thamani. Wewe tembea, mtu akikuona, sikiliza nikwambie, kuna watu wanajua kuwajali wenzio. Nikisema kujali hichi Kiswahili mnakijua. Na mimi nimepita pita kidogo mtaa. Unajua kujali? Mabinti si ndio mnajua ni kujali? Unajua kujali? Unamcheki kwanza, unamnyali yani. Kulikuwa na mwanamke mmoja anamnyali mwenzie kwa sababu tu ya tumbo. Anaitwa Penina. Anatoka kwenye maombi. Anarudi Penina hata kwenye maombi ilikuwa aliendi. Akifika ndio ushaomba, lakini unajaza choo. Huyu baba naye ana moyo kuvumilia mwanamke kama wewe. Lakini ana anaambiwa kuvumilia mwanamke kama wewe kesho tena. Ashajua mahali pa kuthaminiwa sio kwa watu. Mahali pa kuthaminiwa ni kwa yeye mwenyewe. Alijijua yeye ni kuhani wa kifalme. Anaenda tena. Basi Penina anamkuta na kamimba kake ka mwisho. Anamfanyia na hivi. Mpaka lini? Shosti. Nilisikia vibaya, si uache ndoa, pengine mwanaume hazikutoshi, nenda tu kwingine. Anamjibia maombi yake ya mwisho mpaka akamchanganya kuhani. Anamwambia na wewe utalewa mpaka lini? Nikisoma pale narudi nyuma kidogo, nasema kumbe ana alikuwa anapiga anashtua kidogo. Maana anauliza utalewa mpaka lini? Ina maana alikuwa wewe somaga Biblia uende nayo mbele, usirudi nyuma. Nuhu si alilewa akakaa uchi, na Bwana akasema ni mtumishi wake. Kila mkutano wa injili nikihubiri, asilimia kubwa siwezi kumaliza mkutano hajaokoka mlevi. Kwa sababu mimi mwenyewe niliokoka nilikuwa nimelewa. Yaani nikaona hii ndio dili nimepata, ngambia Bwana hata nikifanya mkutano hataki kuokoka, niletee mlevi huyu. Kila mkutano nikihubiri lazima nipate mlevi.
Na nikiombea sala ya toba, huyo mlevi anaenda kutumika, mkuta shemasi kwenye kanisa anasonga mbele. Hivi kanisa mchungaji bwana asifiwe. Kuna wengine sasa ni wachungaji wenye ulevi. Ana akamwambia utalewa mpaka lini? Akamwambia kuhani wa Bwana, mimi sijalewa, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Kuhani akasikia maneno mazito haya, naye kuhani akajaa roho pale pale. Kaibuka siku zote anamwombea. Wewe kila siku unaingia hapa unaombewa tu na mchungaji Mpule, uone majibu, usiache. Utaona nini? Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Kila siku yeye anamwombea, anaona mimba mna mtu. Inawezekana na huko umeombewa hapa mimba mtu, umeombewa biashara, lakini leo kuna maombi mengine ya mchungaji wako atakuombea na utashangaa mbingu zinafanya kazi. Alipobandika mkono namna hiyo akamwambia Ana, upewe haja ya moyo wako. Kama mama kajacha kuomba. Hey, kakarudi siku hiyo. Yesu ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana. Leteni msosi. Alikuwa hali Ana. Wakasema Ana vipi? Akapiga pleti ya kwanza. Kama nilikuwepo vile. Akapiga na ya pili naona. Sababu alikuwa hali. Alikuwa fanya nini? Hali akaleta. Na kama zamu ilikuwa ni kwa Penina, akamwambia Elkana, sikiliza. Mimi ndio mkubwa sasa. Zamu leo ilikuwa wapi? Kwa Elkana akamwambia hakuna kwenda, njoo huku. Njoo huku. Na Eli alikuwa akileta vitenge viwili, anampa Penina viwili, Ana anampa vinne. Anamwambia huoni thamani na kudhamia, yeye anataka mtoto sio vitenge. Leo nimekwambia kwenye master. Leo unaingia theater, anapoingia daktari na mgonjwa ni theater tu. Huwezi kukuta mtu anaingia theater ovyo ovyo, anakuwa daktari na mgonjwa. Ambia huku. Tena anambia hapana, leo nimekwambia mimi huku. Basi nisimkwaze. Kumbe anaenda kuleta bibi ya Bwana. Ana lilipotoka Liana, mtoto wa kwanza tu nikasema ninampa Bwana. Sura ya pili ya kitabu Ana ametunga wimbo mwanangu. Mwewe kusoma sura ya pili ya Samuel. Sura ya kwanza ya Samuel, kitabu cha sura ya pili. Ana anaimba. Penina sasa amemfyata. Ana anafanya nini? Sikiliza nikwambie, achilia watu waseme vile wanavyosema juu ya maisha yako. Achilia watu wamseme mume wako hajaokoka mlevi, wewe umeokoka, mbona Mungu akujibu? Achilia watu waseme watoto wako wanavuta bangi, lakini ukiona watoto wako wavuta bangi unasema namuona mwinjilisti anaingia ndani ya nyumba. Kuna watu wataka kuokoka mahali hapa. Sikiliza nikwambie, maombi yako ni ya thamani, wewe ni wa thamani. Wakati watu wao wamefunika, wewe unafunua. Wakifunika, wewe unafunua. Usidambatane kwenye maneno yao. Hata wakati unamaliza maombi ndio mume wako anarudi, anafungua mlango, fungua mlango wa Mungu, anapiga na mlango. Ananiita mimi mbwa. Usiseme ananiita mimi mbwa. Itika. Be, mbwa ameitwa, anatakiwa afanye nini? Anayemwita ni mbwa mwenzie. Sijui unanielewa? Kwani huyu mbwa kaolewa na binadamu? Wewe mbwa, fungua mlango. Be, dume lililomuoa nayo ni mbwa. Sasa ukianza kuona wewe ndio mbwa, yeye sio mbwa, hapo ndio mahali hujui thamani yako. Wewe ni mbwa, na yeye unasema nimeitwa na mbwa mwenzangu. Ndio baby. Baby yako nani? Hebu toka huko. Na mabusu teletele na harufu za pombe wewe zipekee. Kuna wanawake wameokoka wajui thamani yao. Mume akija anampokea kwa namna hii. Hayo mapombe yako haya. Na wewe umezidi wewe, peleka domo lako vizuri kwenye frequency ya 0 degree. Peleka. Kwani Biblia inasema ni roho moja? Inasema ni nini? Mume na mke ni roho moja au ni nini? Ni mwili mmoja. Kwa hiyo mume akilewa na wewe umefanya nini? Unamwambia Mungu, mimi mlevi nimekuja mbele zako. Nataka kuacha ulevi. Nataka kuacha ulevi Mungu. Wewe unaenda unajiombea wewe uombi ulevi na wewe mwenyewe ni mlevi, si mwili mmoja. Lazima ujue thamani yako. Sema amina. Sema amina. You are precious. Acha kutembea kwa shida. Unabaki na maombi, Mungu, nitajenga mpaka lini? Mimi nitapanga mpaka lini? Nimetoka nyumba hii, nimepanga nyumba hii. Kuna wanawake nao ni vichomi. Baba anahama nyumba kwa sababu ya mke. Baba yuko kazini, hajui kwamba anayesababisha kuhama nyumba ni mke wake. Mke wake ni kichomi kwa kila nyumba anayopanga.
Wewe unawaza maandiko yamesema kifo kitatutenganisha. Nakwambia kila ukiomba afe afe. Ndio kwanza birthday inakuja mpya. Wewe jua tu ni mwili mmoja. Usiolalamika Mungu, nitapanga mpaka lini? Wewe ni wa thamani machoni pa nani? Unaingia tu kwenye ile nyumba ya kupanga. Unajua kuna vitu vingine tumeshaomba mpaka magoti nayo yamekuwa na sigida. Umeomba we, umeomba we. Unajua kuna wakati mwingine nikiita mtu kuomba hapa na mtu kushukuru hapa, nisimamishe muombaji simama hapa na mtu mmoja ashukuru hapa. Wote ni sali moja. Nani anamaliza kuomba hapa? Mtu anayeshukuru. Yaani huna maneno ya kushukuru. Muombaji anaomba tu. Wewe kila siku unaomba, unaanza kushukuru. Unashukuru, Baba nakushukuru nimerudi salama. Sikilizia sasa kuomba hitaji la kula kuku. Maombi yanakuwa marefu. Umesema kwenye kitabu chako makuhani wanakula vitari. Yaani unatoa na maandiko Mungu ili mradi tu ule nyama. Wakati mwingine una maombi ya kushukuru tu kufungua mlango wa nyumba ya kupanga. Unafungua kwa chelewa unaingia. Baba nakushukuru kwa kuwa hata sasa na mimi ninaishi kwenye nyumba yangu. Master yangu hii inaweka, nataka nibadilishe hichi choo cha kuchumaa, chumaa niweke cha kufanya nini? Cha kukaa. Maana umenipa afya nimesema amen. Na binti mmoja yeye kila siku akiniona ananiambia mchungaji, hivi mimi nitanenepa? Akimaliza ile taji anakuja na pili. Baba, hivi naolewa kweli mimi? Nikamwambia haya, naomba majibu unipe wewe mwenyewe. Unaolewa ama uolewi? Anasema mimi sijui. Utanenepa unenepi? Anasema mimi mchungaji hata sijui, mimi nakula kila kitu lakini sinenepi. Nikamwambia unataka kuolewa? Akasema eh. Unataka kunenepa? Eh. Haya. Ngoja kwenye maombi watu wana utulivu. Katulia. Nikamwambia Baba Mungu, umesema kitabu cha Nehemia sura ile ya 9 mstari ule wa 27 kuendelea. Ni wewe uliwapa chakula wakala wakashiba wakanenepa kwa wema wako mwingi. Nenepa kwa jina la Yesu. Pa! Amen, amen. Akamaliza, nikaingia ombi la pili. Baba, umesema utakuja utakuta wanaoa na kuolewa. Na huyu naye aolewe. Pa! Kaolewa tu. Unene ukasogea. Namuuliza vipi mwanangu? Tuendelee na maombi ya unene. Sasa baba, hapa nilipo mwenyewe naona shida, sitaki kunenepa. Mme na unene. Sikiliza, ngoja nikwambie. Yaani usije ukajiangalia wewe ukafikiri wewe ni kuku kishingo. Una manyoya yako mwanzo mwisho. Wewe sio kuku kishingo. Wewe ni wa thamani machoni pa nani? Anasema ni ukuhani wa kifalme, mtu wa milki ya Mungu. Wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Sio wa kulialia. Unajua tushazoeleka walokole wana maombi ya kufanya nini? Kwani mimi hapa nimelia kwa sababu nilikuwa naumwa? Shuhuda zile nimenifanya machozi yangu yatoke kwa ajili ya ukuu wa nani? Mungu akasema majitu yanaombaje haya? Jamani, wewe mnashukuru. Haleluya. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Unajua, sikiza nikwambie, thamani yako inapanda unapojitambua mbele za Mungu. Unapanda kiwango gani? Kama hujajua hili, huwezi jua thamani yako. Thamani yako inapanda unapojitambua wewe ni wa thamani. Kama hujajua hili, thamani yako haiwezi kupanda. Sijui kama unanielewa. Yaani usitulazimishe tukuthamini. Jithamini wewe, ndio thamani yako ikipanda na sisi tuione imepanda. Kitabu cha Ayubu sura 28 mstari wa 13.
Nasoma katika jina la Yesu. Ayubu sura 28 mstari wa 13. Mwanadamu hajui thamani yake,
Mwanadamu hajui thamani yake
wala haionekani katika nchi ya walio hai.
wala haionekani katika nchi ya nini?
Walio hai.
Nani anasema maneno hayo? Umeisha? Anasema yani kinachomshangaza ni Ayubu anaandika kishangaa. Ni kama Mungu anamwambia Ayubu, anasema mwanadamu hajui thamani yake katika nchi ya walio nini? Ya walio hai. Unajua nchi ya walio hai? Walio hai ni watu wanaomwamini Kristo. 8:31.
Nasema kama si Bwana alikuwa upande wetu, nani angeweza kwa ajili yetu?
Bwana ndio inavyosema. Maana kama ameinuka na mashaka. Warumi 8:31.
Na neno gani? Inaanza na neno basi. Basi nini? Tuseme nini? Mungu ni nani? My friend, what do you want? You are precious. Unataka nini? Mungu akiwa upande wako anauliza ni nani? Mungu anapandisha thamani ya mtu anajitambua. Sitaendelea sana kwa kweli wapendwa, mengine nitakuwa naeleza tu.
Biblia neno la Mungu linasema ninyi ni chumvi ya dunia.
Sikiliza maneno, ninyi ni chumvi ya nini?
Dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Kama huijui thamani yako utakuwa msaada wa nani?